Muungano ni tunu. Tujivunie muungano wetu, tuulinde muungano wetu, lakini mafanikio ya muungano yataonekana katika uchumi bora na hali bora za wananchi wetu. Tufanye kazi, nchi yetu ipate tija, ipate manufaa, na hiyo ndio itakuwa tumeenzi muungano vizuri, kuhakikisha nchi yetu inaingia iko inapambana katika uchumi wa kati, kuhakikisha wananchi wetu wanapata elimu bora, afya bora, miundombinu ya afya mizuri, tuhakikishe umeme, gesi inapatikana, tuhakikishe viwanda vinakuwepo, kilimo, uvuvi, ufugaji wa kisasa. Hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa kupambana kuyafanya. Mimi niseme katika mkoa wa Pwani tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kafanya mambo mengi. Mkoa wetu umefunguka, wananchi sasa tunatumia fursa, tusisubiri, tuendelee kutumia fursa zilizopo kubadilisha maisha yetu na kuisaidia nchi yetu. Tuhakikishe maadili ya watoto wetu. Wazazi mnanisikia, mambo haya yamezungumzwa sana. Tuhakikishe watoto tunawalea, tusifanye mambo kinyume na maadili ya maadili yetu na kinyume ya maadili ya dini zetu. Tuwalinde watoto. Na mwisho, tuhifadhi mazingira. Mazingira ni uhai. Mkoa wa Pwani tuna mkakati wa kutunza mazingira. Ni kushukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mkuranga na waheshimiwa wakuu wa wilaya wengine wote ambao mlifanya shughuli za kupanda miti kwa ajili ya kutunza na kuhifadhi mazingira.
Wilaya yako ya Mkuranga ina kata 25 na zoezi la upandaji miti tulifanikiwa kufanya ndani ya kata 13, na kwa idadi ya jumla tuliweza kupanda miti 10,000 kuanzia tarehe 20 mwezi wa 4 mpaka 21 kama mwongozo ulivyotutaka. Lakini kauli mbiu yetu ya muungano mwaka huu pia imesisitiza swala la mshikamano na umoja. Mheshimiwa, kwa falsafa hii sisi wananchi wa wilaya ya Mkuranga tumeweza kufaidika kupata maendeleo ya kutosha kutokana na mshikamano na umoja wetu. Kwa hiyo niendelee kuwasihi na kutoa rai kwa wananchi wenzangu, ni kwa mshikamano na umoja wetu tu ndio ambao utatuwezesha kuweza kupiga hatua, lakini kufikia malengo na ndoto zetu. Na sisi Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukuahidi tutaendelea kuenzi muungano kwa vitendo.